Mauaji ya kikatili bado yameendelea kulikumba taifa letu la Tanzania, ambapo kuna taarifa nyingine imeripotiwa ya kifo cha baba aliyeuliwa na kijana wake kutoka huko mkoani Mbeya. Kifo ambacho kiukweli kimesikitisha watu wengi, kwani ni kijana ambaye amemuua baba yake kwa kumchoma visu kwa tuhuma za imani ya kishirikina, jambo ambalo limeumiza watu wengi kwa sababu ni siku chache tu zilizopita pamekuwa pakiripotiwa mauaji ya watoto ambao wamekuwa wakiua wazazi wao. Kama unakumbuka, kuna taarifa ya kijana ambaye alimuua mama yake siku chache zilizopita huko mkoani Kilimanjaro, lakini juzi tu kuna taarifa ambayo imeripotiwa pia kutoka Moshi ya binti ambaye alimuua mama yake mwaka mmoja uliopita na kuweza kumfukia katika shimo mpaka pale ambapo jeshi la polisi lilipokuja kugundua na kumkamata binti huyo. Sasa tunayo taarifa ambayo inatokea huko mkoani Mbeya ambapo kuna kijana pia amemuua baba yake kwa kumchoma visu kwa tuhuma za imani za kishirikina. Taarifa hii kutoka katika peji ya Instagram ya Mwananchi Official inasema kwamba jeshi la polisi mkoani Mbeya limethibitisha kutokea mauaji ya aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa CCM Edward Ndonde anadaiwa kuuawa kikatili kwa kuchomwa visu na mtoto wake Musa ambaye ni mtumishi wa Ruvu JKT. Musa anadaiwa kufanya mauaji hayo leo Jumatano Januari 12 mwaka 2022 nyumbani kwa baba yake mtaa wa Lumbira, kata Iwambi, jijini Mbeya. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya Christina Musiani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, akielezea kuwa chanzo ni kutuhumiana kwa mambo ya kishirikina. Amesema mtuhumiwa ambaye ni mtumishi wa Ruvu JKT amekamatwa baada ya kufanya mauaji hayo na kwamba uchunguzi unaendelea ili hatua za kisheria ziweze kushika mkondo wake. Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Alhaji Saadi Kusilawe amesema marehemu aliwahi kuwa naibu katibu wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa, ambapo alitumikia kwa muda wote na kwa uadilifu, na kwamba wanasubiri maelekezo kwa ajili ya taratibu za mazishi. Hiyo ni taarifa ambayo tumeitoa katika peji ya Instagram ya Mwananchi Official wakitufahamisha kuhusiana na mauaji ambayo yametokea siku ya leo huko mkoani Mbeya. Kiukweli taifa la Tanzania kwa sasa limekuwa likikumbwa na vifo hivi vya kikatili ambavyo vinakuwa vinafanywa na watoto wanaokwenda kuwaua wazazi wao. Kiukweli ni vifo ambavyo vinasikitisha sana. Kama unakumbuka, ni takriban mwezi mmoja umepita toka yule kijana kule mkoani Kilimanjaro ambaye alimuua mama yake na mwili wa mama yake ukakutwa kwenye shimo la choo. Hazijapita siku, ni wiki tu sasa imefika, kuna binti pia ambaye alimuua mama yake pia na kuweza kumfukia katika shimo lililokuwepo pale nyumbani. Na kwa taarifa jeshi la polisi, binti yule alikuwa akihojiwa, anasema mama yake ameenda India kwa ajili ya matibabu, na mwisho wa siku ikaja kugundulika alishirikiana na watu wengine kuweza kumkata mapanga mama yake na kumuua, na hata katika lile shimo wamekuta mabaki ya viungo, lakini pia walikuta panga ambalo lina uthibitisho kwa mujibu wa taarifa iliyotoka jeshi la polisi, kwa sababu kuna panga lilikuta lina nywele za binadamu. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo vijana wamekuwa wakiweza kuua wazazi wao. Sijui ni jinamizi gani limetukumba mpaka watu wanakuwa wanafikia roho ngumu kiasi hichi. Kuna watu wanalilia wazazi, wanatamani Mwenyezi Mungu angewaweka hai leo hii wakawaona wazazi wao. Kuna watu wamezaliwa tu pale pale wazazi wao wakafariki, wanatamani wangewaona. Unapata bahati ya kuwa na mzazi, unakwenda kumuua, aidha kwa imani za kishirikina au kwa kutaka tu labda mali, kitu kingine. Kiukweli inasikitisha sana. Sasa hii ni taarifa pia ambayo imetokea huko mkoani Mbeya siku ya leo Jumatano hii, ambapo kijana pia amemuua baba yake kwa kumchoma visu, ikidaiwa kuwa chanzo ni imani za kishirikina.